Nimekuwa hapa. Nilikuwa naongea na mchungaji about kukuja hapa tufanye hii revival. Kitu ambacho nahisi kwa moyo wangu ni kuwakisha moto hapa tena. Haleluya. Ambia mwenzako tutawakisha moto hapa tena. Praise the Lord. So kwa wale wanijui, naitwa Pastor Titus Mbata. Nimeokoka, nampenda Bwana, nimeoa na nilioa hapa 2013. Eh? Haleluya. Na bado tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bado tunaendelea. Pokeeni salamu ya mke wangu, amewasalimu sana, ameniambia niwape salamu ninapofika huku. Amen. Nataka tuingie kwa neno alafu then we are going to pray. The purpose tumekuja hapa ni kuwakisha moto. And that's what I feel in my heart. Rev, tuwakishe moto tena. Amen. Tuwakishe nini? Moto tena. Kwa sababu hiyo ndio neema ambayo Mungu angependa tufanye kwa sasa. Nataka tuchukue kitabu, the Bible, our Bibles in the book of Nehemiah. We are going to go through the, tutaenda kwa kitabu cha Nehemiah throughout for the few days tutakuwa hapa kuanzia leo all the way to Thursday. Usiende mahali pengine, utakuwa kwa hiyo kitabu ya Nehemiah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. And sijui wewe wakati ambapo unaposikia kitu kibaya kuhusiana na watu wako, Bwana Yesu asifiwe, ama vitu vyako vya karibu, huwa unasikiaje? Sijui wakati ambapo unaposikia pengine ulikuwa na biashara, pengine moto umeshika, sijui huwa unasikiaje? Sasa hiki kitabu cha Nehemia is such an interesting book kwa sababu inaanza na mzigo wa kitu kilichoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongelea juu ya the burden of restoration. Praise the Lord. Mzigo wa urejesho. Haleluya. Mzigo wa urejesho. So tunaanza hapo chapter 1. So chapter 1 of the book of Nehemiah, kifungu cha kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari huo wa 4. Hapo ndio tutasoma. Haleluya. Now it happened in the month of Kislev, in the 20th year, as I was in Susa, the citadel, then that Hanani, one of my brothers, came with certain men from Judah. And I asked them concerning the Jews who escaped, who had survived the exile, and concerning Jerusalem. Now, kitabu cha Nehemia kimeandikwa na Nehemia, na kitabu cha Nehemia na kitabu cha Ezra zinafanana. Amen. So kwa sababu zinazungumzia juu ya habari moja ya wana wa Israeli wakitoka Babiloni wakirudi tena katika nchi yao. Na kwa sababu hii Nehemia akiwa kule Susa alikuwa one of the cupbearers of the king, na akiwa kule anaendelea na kazi zake, akaletewa habari juu ya vile nchi yao na mji wao mkuu Yerusalemu ulikuwa umeharibiwa, na kwa sababu yeye mwenyewe na wengine wako utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Washaenda utumwani, lakini kuna wale mabaki waliobaki Yerusalemu. Sasa akaletewa habari, akaambiwa ya kwamba ya wale mliobaki kule wako katika shida kubwa na taabu kubwa, na pia malango na pia kuta za Yerusalemu zimeanguka. Maandiko yanasema ya kwamba aliposikia habari hiyo, uzito mkubwa ukaingia kwa moyo wake, akaanza kujiuliza maswali mengi, uzito mzuri, mzito, akawa na huzuni, na maandiko yanasema ya kwamba akaelekea kuomba na kufunga, kumwelekea Mungu wake wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yaani Nehemia aliingiwa na mzigo, si kwa sababu ya kwamba yuko utumwani, lakini mzigo uliomuingia ni kwa sababu nchi yao, yaani mji wa maana ambao ulikuwa unaheshimika, umeharibiwa, na pia malango yake yameng'oka, na watu waliobakia wako kwenye mateso.
Atafanya nini ili kuanza urejesho? Wakati tunazungumzia urejesho, tunazungumzia kitu kilikuwepo kinaendelea vizuri na kikaharibika. Amen. Na sasa kiko kwenye njia, mtu anatafuta njia ya kurejesha tena kisimame kama vile kilivyokuwa before. Sasa huyu Nehemia amepokea habari juu ya Yerusalemu, anajua Yerusalemu ilivyokuwa imesimama, utukufu uliokuwepo kwenye malango, kwenye kuta, na sasa habari inayokuja ni ya kwamba utukufu umeondoka, haupo tena kwenye malango, haupo tena kwenye makuta, na watu wako kwenye shida. Mzigo ukamwingia sana, akaanza kujiuliza maswali, naanza wapi? Where do I begin? How do I do things? Nitafanya mambo vipi? Nitafanya nini? Lakini kuna kitu aliazimia kwa roho yake, akasema hata kama kuta zimeharibika, hata kama malango imeharibika, kuna kitu najua, I will begin by seeking the Lord. Praise the Lord. Taanzisha safari kwa kufanya nini? Kumtafuta Bwana wa mbingu kwa ajili ya safari hii. Now I want to talk about the burden of restoration. Upendo DCC must be returned back to where it was. Upendo DCC must go back to where it was. Lazima Upendo Church irudi mahali ilipokuwa. Praise the Lord. Lazima urejesho ufanyike kwenye kanisa letu. Lazima tuone utukufu wa kwanza wa sasa ukiwa mwingi kuliko wa kwanza. Lazima neema itembee tena. Lazima kuwe na urejesho wa ajabu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Praise the Lord. Na nikiwa nikwambie, kabla hayo mambo yafanyike, lazima vitu vitatu vifanyike. Hallelujah. I'm talking about the burden of restoration. Hallelujah. Praise the Lord. Kitu cha kwanza, lazima kuwe na watu waliokuwa tayari kufanya hiyo njia, kwenda njia ya urejesho. Hallelujah. Kama hili kanisa na DCC kwa jumla, we are going to rise up again. There must be men willing to take the steps. There must be men like Nehemiah wanaosema, mimi najua hata kama mambo yameenda vipi, I am sure that God is going to rise up again. I am sure ya kwamba Mungu atafanya njia ambayo itafanya neema itembee tena. There must be women, there must be young men, there must be elders ambao watasema liwe liwalo, hata kama malango yameharibiwa, hata kama kuta zimeanguka, tutasimama kwenye njia ya kusema lazima mambo yarudi vile yalivyokuwa na zaidi ya hivyo. Nehemia aliangalia akasema, hakuna mwingine, habari imekuja kwangu na mimi ndio niko sasa. Haleluya, praise the Lord. Ambie mwenzako wewe ndio huko, mwambie wewe ndio huko sasa, mwambie wacha kuangalia wale hawapo. Praise the Lord. Mwambie wewe ndio huko. Haleluya. Sikia, Nehemia akasema mimi ndio niko, na kwa sababu mimi ndio niko, sitakubali aibu iingie Yerusalemu, sitakubali kicheko kiingie Yerusalemu, sitakubali watu wabaya waendelee kuangamiza watu wetu, lakini nitasimama kwenye pengo na kubeba mzigo hadi nihakikishe ya kwamba vile kuta zilivyokuwa zitakuwa zaidi ya hiyo, vile malango ilivyokuwa itakuwa zaidi ya hiyo. Lazima kuwe na watu kwenye DCC, lazima kuwe na watu kwenye hili kanisa watakaosimama waseme liwe liwalo, let their grace be again. Hallelujah. Praise the Lord. Sikia nikwambie, wacheni kulilia wale hawapo. Hao hawapo, ni sisi tuko. Haleluya. Angalia mwenzako tena, mwambie ni wewe huko. Mwambie mzigo ni yako. Haleluya. Praise the Lord. Sikia nikwambie, Mungu hatafuti watu wale hawako, anatafuta wale wako. Anatafuta wale ambao wanasema niko tayari. Bwana, niko hapa kama Nehemia. Anasema Bwana, niko hapa kwa ajili ya hili taifa, niko hapa kwa ajili ya hili kanisa, niko hapa kwa ajili ya kuona utukufu mwingine juu ya nyumba ya Bwana, niko hapa kwa ajili ya kuona mambo makuu kuliko vile yalivyokuwa. Na wacha nikwambie, katika ufalme wa Mungu hakujawahi kosa neema ya kuendelea. Kitu kimoja nimegundua katika safari ya imani ni ya kwamba Mungu hajawahi kosa vitu vipya. Haleluya. Watu wanaangana wanafanya vituko wakiona ni kama watu wataendelea, lakini kwa sababu Mungu ana vitu vingi anapeana vingine zaidi ya hizo.
Haleluya. Kuna watu ambao kwenye huduma wanaonanga wao kama hawako hakuna kitu inaweza endelea. Eh? Kama hawako hakuna kitu inaweza songa. Wao ndio kusema na wao ndio final. Lakini wacha nikwambie, Mungu angaliangi hivyo. Mungu anakuwa na wengine ameficha mahali walio na upako kuliko kawaida, na wanapotoka hivi wanakuwa wanapokaa hapa wanafungia wengine ambao wana neema kubwa ya kusonga mbele. I have seen things in life. Mpaka hapo naweza kusema nimeona vitu. Mtu anasema mimi hiyo kwaya haiwezi endelea kama si. Anatoa mpaka maushuhuda hapo kabisa, unakuta ya kwamba wanakwaya wanaonaga yeye ndio kwaya peke yake. Lakini ile siku na step aside hivi, ndio neema inaanza kutembea. Mungu anaanza kutembea mwenyewe, anaanza kuinua wengine ambao hawakukuwa wanadhani wanaweza, anaanza kuweka upako juu ya watu ambao wanadhani wanaweza kufanya kitu, wanafanya vitu mpaka unashtuka. Let me tell you, it is your time again to rise. God is going to rise this church again to glory. You are going to see the glory of the Lord again. You are not going to remain there because God is rising men and women of fire that before people who carry the grace of God. Kuna uwezekano huo Mungu anainuanga watu, anamwagilia mafuta wanaobeba neema ya kusongesha mbele, na hicho ndicho tutaombea hapa hii wiki. Ambia mwenzako, be ready to pray. Kama kuna kitu Mungu alinipatia kutoka siku ile, hii madhabahu tumeomba sana. Hii madhabahu tumeomba sana. Na haiwezi kukwama. One thing I am sure, hata nikiwa mahali nilipo, unajua napitanga hapa kama Mungu. Praise the Lord. Ama mnaona nyinyi mnaniona leo lakini napitanga hapa. Uliza leo. Hallelujah. I have been here. Now listen to me very carefully. We are going to pray these 3 days. Leo, kesho na kesho kutwa. We are going to pray and things will happen in this church. Believe me. Kama Mungu tunayeabudu ni wa kweli, things will happen in this church. The glory of this church will be greater than before. People will ask about the watu watauliza vile Upendo inavyoendelea, watashangaa. They will wonder what happened, because when God comes, he comes with restoration. Hallelujah. Mwambie mwenzako hiyo mzigo iko juu yako. Mwambie kutegemea ni wewe. Hallelujah. Praise the Lord. Kutegemea ni wewe. Kama mzigo wa urejesho utakuwepo, lazima kuwe na watu ambao wako tayari kuubeba. Hallelujah. The second thing ni ya kwamba wakati Nehemia alipopewa huu mzigo katika moyo wake, news ilipokuja, aliamua mpango. Praise the Lord. Jambo la pili, lazima kuwe na watu wa mpango hapa. The second thing, there must be men who plan for restoration. Restoration does not just happen. There must be a plan. Hallelujah. And the plan of this man Nehemiah, alianza kuomba kwanza na tena akamwendea mfalme, mfalme akamwangalia akauliza, "What is wrong with you? Nini mbaya na wewe?" Akamwambia, "I have a problem, and the problem is my city. The problem is my city has been destroyed. People are in anguish." Mfalme pia akabeba hiyo mzigo. I pray for you in the name of Jesus as a church. Watu watasikia mzigo wenu na watakuja kushiriki pamoja na nyinyi kwa ajili ya kuendesha huduma ya Mungu. There are men and women somewhere will hear about your story and they will come and hold your hands for the sake of rising up again. There must be a plan. Watu wa Mungu, anzeni kujipanga tena. I know Upendo, I know A.I.C Upendo as a church of evangelism. Return back to that route today. Hallelujah. Return back to the days of crusades. Return back to the days of revivals. Return back to the days of prayer. Return back to the days of unity. Return back to that place. There must be a plan to go there. That plan must be laid back. Lazima to trace back what we lost. Hallelujah. The track, tuangalie ni step gani tulipoteza. Then we come back to them. We begin to follow them. Hallelujah. This church is a church of evangelism. Mimi nilijua Mungu kwa evangelism siku moja tukiwa kwa crusade. I'm telling you, I received my call on a hizi mission tunaenda. I received my call on a mission. I never knew I was a pastor. Praise the Lord. Siku moja tukaenda crusade moja. Na nikaangalia vile mambo yameenda. Nikaambiwa wewe ndio mchungaji leo. Sikuwa najua mimi ama naweza hubiri anywhere.
But I remember I preached the gospel, watu wakaokoka na wengine wakapona. Kesho yake wakuja kuuliza ule mchungaji alikuwa anahubiri hapa ako wapi? And me, I'm not a pastor. You see, I know this church have a place where men have been rising up. And I know you are going back there in the name of Jesus. The grace of God is coming back to you again. You will be there again in the name of Jesus. Hallelujah. So there must be a plan. Lay down a plan. Go back to the plan. Neema Kwaya mpo. Hallelujah. The days of extravaganza, you guys used to come number one. Go back there again. Hallelujah. Praise the Lord. I need ona kama kuna kwaya najua yes iko na neema kubwa kama vile inaitwa Neema Kwaya. I respect you. Mzee, I respect you too much. And I thank God you are still there. You never left. May the grace of God come. Hallelujah. Let the grace come back. The days of Kesha, let them come back. When Kesha used to be Kesha's here. Hallelujah. There must be a plan. There must be people willing to follow the plan. Amen. Lazima kuwe na watu wako tayari kufuata hiyo mpango itimie. Na hiyo mpango inahitaji watu ambao wana uzito. Mzigo wa kusema ya kwamba pesa yangu itaingia kwa evangelist. Pesa yangu itaingia kwa vyombo. Pesa yangu itaingia kwa vitu fulani. Mimi nitajitoa kama chombo ku make sure ya kwamba hiyo church imeoshwa. Ya kwamba na make sure hiyo vyombo iko kwenye crusade wakati unaostahili. There must be a plan. Hallelujah. There must be a plan, and that plan must come back. Can I tell you, niliattend ile birthday ya ule mchungaji huko juu. Ni vizuri kutembeanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. One of the things Mungu amenisaidia nayo kutoka siku ile nilitoka hapa ni kuheshimu watumishi wa Mungu. Moyo wangu nawapenda watumishi wa Mungu na nawaheshimu wote. Wale ambao wako katika age ya mchungaji hapa na wengine, I respect them with all my heart. And the reason ambayo nilienda kule Redeemed kuangalia ni kwa sababu that man was hit bad. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku mama huyo mchungaji pale akitoa ushuhuda akasema siku moja alikuja kanisani akakuta washiriki 2000 hawana. Akashtuka, what has happened to the church? Akashtuka na akaambia Mungu, you know better. You now redeem this, si ndio? Hallelujah. So he was giving a testimony, akasema one day aliingia kanisani akadhani sio hiyo church, ni kama amekuja neighbor church. Kulingana na vile situations zimefanyika hapo, anaona ni kama something wrong, something has gone wrong. But what the man of God said there, Bishop, Archbishop akasema, one thing he knew is that the beginning of the foundation of the ministry, it was not him, it was God. It was God. And I looked back at the Redeemed of then and now, and I can see glory. I believe so it will happen here. Hii church iko na washirika wengi wangapi? Hata wengine hata kama wazaa, hii kanisa itazaa sana. Na wacha hata kuzaa, itazaa zaidi. I want us to pray this week before Thursday ya kwamba the glory of this former, the former glory ambayo ilikuwa hii ya sasa itakuwa zaidi ya hiyo. That those who will hear about A.I.C Upendo, they will wonder what happened to them again. The fire has come back again. Because there are men and women who stood up in the place and said, come rain, come sun. Things must change. Hallelujah. There must be people willing to follow the plan. There must be a plan and there must be people willing to follow the plan. Tutaangalia how Nehemiah restored Jerusalem. Amen. Tutaangalia vile alijenga hizo kuta na challenges alipata. There will be opposition. We will see. Amen. Fight. Men will stand in their ground waseme, hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali hiyo kanisa isimame. Hatuwezi. Hatuwezi kubali waendelee. Watajenga tukiangalia. They will see it here as we go before us. But now you must put a plan in place. There must be a plan from today. Elders must sit down and put a plan. Choir must sit down and put a plan. Elders and wamama wakae chini waweke mpango to make sure the glory of this church moves forward in the name of Jesus. Hallelujah. Lazima kuwe na watu ambao wako tayari kuweka mpango kwenye laini. Hallelujah. Praise the Lord. Nehemiah aliweka mpango. And the plan was to make sure, even before he went there, he put a plan in place. Akasema nikienda huko kuna hiki nitafanya na hiki na hiki na hiki. Na akatengeneza watu, akaweka watu kila mahali to make sure the work of God moves forward.
And I want to pray for you. Ya kwamba the plan that you're going to put in place, it will work. This time it will work in the name of Jesus. Lastly, because I want us to pray. Amen. Tunataka kuomba. Tutaongea kesho mambo mingi sana. Hallelujah. Lastly, ni ya kwamba if you are going to see that burden come to pass, there must be men full of prayer. Men of prayer. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Ambia mwenzako lazima kuwa na watu wa maombi. Maandiko inasema wakati Nehemia alipokea hiyo habari, one of the things he began to do, he went and began to pray and fast. Katika hii safari ya imani for the few years nimekuwa kwa hii huduma, kuna vitu nimegundua hapa na sitawahi lose the mark. Prayer and fasting will never lose the mark. My brothers and sisters, I want to tell you, whenever you are confronted na vitu uelewi, wakati ambapo unakutana na vitu hujaiona kwa maisha yako, begin to engage prayer and fasting. If you desire to see breakthrough, you desire kupanda juu, begin to pray and fast. Hallelujah. They will not, what does it mean, Shakahola? I'm talking about the prayer that has been mentioned in the Bible. Hallelujah. Sio kufast ukufe. We are fasting so that the glory of God can be seen. There is the fasting of the Bible. Sio hizi za Shakahola. We are talking about what is being spoken here about Nehemiah. Alifunga na kuomba for the sake of the journey, the burden to be revealed, the burden to come and be met, to be accomplished. And therefore there must be women of prayer. Wanawake ambao wanasema on Tuesday is our day of prayer. We will gather in this church and pray. Tutaomba hata kama niko peke yangu. I used to pray here alone, by the way. Watu wanatokanga mbali. Let me tell you, I'll be giving you a story. Unaona ile kona? Ile pale. Huko kwa ile kona. That was my prayer point. Pale nilikuwa napiganga magoti hapo. When there are people not there, nilikuwa napiganga magoti hapo and pray long prayers. Me, I never knew that kuna vitu Mungu anataka kufanya na mimi, but I used to have that burden within myself, and that was the corner of prayer. And sometimes again nikaona wa brothers wengine wameanza kujoin. Again tukaanza kujoin wachungaji, we used to pray. Hallelujah. There must be women rising up here. Waanze kuomba ni kama hawajaiomba tena. Unatoka kwa nyumba yako unafanya shughuli zako, but here every day you make sure you stand here and pray. There must be men and women willing to pray continuously, persistently. Nehemiah. Hiyo ndio ilikuwa utaona one of the themes of one of the character of this man Nehemiah all through to the end of the entire book, utakuta one of the things he stood with is prayer, and then he added fasting. When challenges came, he went back to prayer. When hardship came, he went back to prayer. Instead of fighting, causing chaos everywhere, asking questions and reasons why things happen, he went to pray. He went to pray and began to ask God for help. Brothers and sisters, let me tell you the truth. When men begin to pray, solutions are found. Mimi niliacha kuongelesha watu, nikaanza kuongelesha Mungu. Na hiyo ndio kitu nataka tubadilishe hapa. Tutaongelesha watu, tutaongelesha Mungu. Haleluya. Geukia mwenzako mwambie ongelesha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ndoa yako inakaa nini, haijalishi kile kinafanyika kwa nyumba yako, kile utafanya ni kuongelesha Mungu. Ukiongelesha Mungu anatumananga. Mzee alikuwa analeta mang'aa, anakuambia kuna kitu imeniongelesha. Something has happened to me. Imeniambia nikuombe pole. There's a way prayer works. I know prayer can do things. I know prayer can change things. And it will change here in the name of Jesus. Because you're going to pray. Ambia mwenzako you're going to pray. Stand up on your feet in the name of Jesus. Stand to